Ushauri wa mwanamuziki Diamond Platnumz kuelekea kwa vijana juu ya ishu ya wanawake ni ushauri ambao somehow umeonesha kuwashangaza watu wengi sana. Na hii hapa imesababishwa na nini? Ile sifa ambayo Diamond Platnumz ameweza kuitengeneza kwa watu wake, kwa mashabiki wake, na kile kitu ambacho watu wengi wameweza kumkariri mwanamuziki Diamond Platnumz ya kwamba ni mtu wa aina gani, ndio kitu ambacho kimeweza kusababisha watu wengi sana kushangazwa na kile kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya. Kupitia peji yake mwanamuziki Diamond Platnumz pale Instagram amekuja kuweka ujumbe ambao umekuja kushangaza watu wengi sana baada ya kuonesha kwamba kile kitu ambacho vijana wanaweza wakakifanya kwa wanawake, somehow kuna vitu ambavyo wanaweza wakafanya then wakawa wameondoka au wametoka nje ya mstari wa mafanikio na vitu vingine kama hizo hapo. Inawezekana wakafanya vitu ambavyo sio vya kistaarabu, michongo mingi ambayo imeweza kujificha kwenye ule ujumbe ambao mwanamuziki Diamond Platnumz ameweza kuweka. Sasa mimi nataka nikusogezee huu ujumbe then nikuoneshe ni vitu gani ambavyo vimeweza kuibuka baada tu ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuweza kutoa ujumbe kama huu hapa. Ni kitu kizito sana ambacho kimeweza kutokea pale, kwa sababu mkanganyiko ambao umeweza kutokea kwa mashabiki zake ulikuwa ni mkubwa sana, watu wengi kujiuliza hii hali ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye anayo kwa sasa yupo kwenye hali gani, kwa sababu tabia ambayo ameweza kuionyesha ni mpya kabisa. Lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kumbadilisha mwanamuziki Diamond Platnumz ambavyo vimeweza kujificha nyuma. Ujumbe ulikuwa unasomeka kama hivi. Kuna kizungu kingi ambacho kimeweza kutumika pale, akiwa anasema mwanamuziki Diamond Platnumz, "Disrespecting your body and wasting your money with different girls won't get you anywhere in life." Sasa hiki ni kizungu, tusikilize vizuri kwa sababu hakuna mtu ambaye alinipeleka shule. Alisema kwamba "I don't know when you all will be wise. Find yourself one girl or two girls and settle down, highest three girls, or if you're going through a lot, four is okay." Sasa hiki kizungu kuna namna fulani hivi hatuwezi tukakipitisha, ni kama tupo shule fulani hivi, lakini kiufupi ni kwamba ujumbe ambao mwanamuziki Diamond Platnumz amekuja kulenga hapa ni kwamba kudharau au kupoteza mwili wako au pesa zako, yani ile kudisrespect mwili wako pamoja na mikwanja ambayo wewe unapata kwa kuwatumia wanawake wengi, yani ni kitu ambacho hakiwezi kikakufikisha sehemu yoyote. Yani ile mtoto wa kiume unakuwa na mademu wengi, mtoto wa kiume unakuwa na magirlfriends wa kutosha, ni kitu ambacho hakiwezi kikakufikisha sehemu yoyote. Lakini pia alikuja kuendelea akisema kwamba sijui ni kipindi gani ambacho mtakuja kuwa na busara, yani sijui ni kipindi gani ambacho mtakuja kuwa na akili vizuri, kwa sababu alikuja kugusa neno wise, then akasema unaweza ukatafuta girlfriend wako mmoja au wawili. Hapa sasa kuna kitu fulani hivi ambacho kimeweza kuwastua watu, yani ya kwamba watu wengi wana promote ya kwamba kwenye mahusiano tuweze kudate na mtu mmoja tu ili kuwa mwaminifu, lakini mwanamuziki Diamond Platnumz hapa alikuja kusema kwamba unaweza ukadate na mwanamke mmoja au wawili, yani kwamba ashaanza zile mindset fulani hivi za kucheat. Na moja katika vitu ambavyo mashabiki wengi sana wa Diamond Platnumz wameweza kumkariri msanii wao ni issue ya kucheat. Mondi ni mtu ambaye hawezi kujizuia kwenye issue ikija issue ya kucheat. Sasa alikuja kusema kwamba mwanamke mmoja, wawili, au unaweza ukasettle na wanawake watatu kwa kipimo cha juu kabisa, lakini akaongezea cha mwisho kabisa kwamba kama unapitia vitu vingi, kama unapitia mambo mengi, labda una shida nyingi, matatizo na vitu vingine kama hizo hapo, basi wanne ni sawa. Sasa hiki kitu bwana kimeweza kushtua watu wengi sana kuona kwamba ni kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz anakuja kuruhusu wanawake mpaka wanne, yaani mvulana mmoja au mwanaume mmoja aweze kushikilia wanawake wanne, then anakuja kusema kwamba matumizi ya mwili wako au matumizi ya pesa zako kwa wanawake labda ni kutokujiheshimu mwenyewe. Sasa kama ni kutokujiheshimu mwenyewe, ni kwa nini una promote wanawake wanne? Hiki ni moja katika vitu ambavyo watu wengi wamekuja na perception tofauti tofauti ya kwamba inawezekana kile kitu ambacho mwanamuziki Diamond Platnumz amekuja kukisema inawezekana so sahihi. Lakini tukicheki the way ambavyo mwanamuziki Diamond Platnumz amekuja kufunguka hapa Ni kitu ambacho kinaonesha udini fulani hivi, kwa sababu maneno ambayo ameweza kuyashusha ni mstari kabisa ambao upo kwenye maandiko ya dini ya Kiislamu, ya kwamba unaweza ukaoa mke mmoja, au ukiona haikutoshi kama unaweza kufanya uadilifu unaweza ukaoa mwanamke wa pili, lakini pia watatu ruksa, lakini mwisho kabisa ni wanawake wanne. Lakini kama hauwezi kufanya uadilifu unaweza ukabaki na mwanamke mmoja. Hizi ni moja katika vitu ambavyo vipo katika kitabu cha dini, na hii hapa inaonyesha kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz mpaka sasa ni moja katika watu ambao kwenye maandiko fulani hivi wanakaa sawa. Ni moja katika watu ambao kuna kauaminifu fulani hivi wanako, kuna kale kaudini fulani hivi kameweza kumkolea mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini ukichimba chanzo cha mabadiliko ya mwanamuziki Diamond Platnumz ni nini, utakuja kugundua ya kwamba kuna mwanamke mmoja ambaye anaitwa Zuhura. Tumeweza kushuhudia mahusiano mengi sana ya mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia wadada wengi ambao ameweza kudate nao ni kama kuna usela fulani hivi ambao mwanamuziki Diamond Platnumz alikuwa anauleta. Kama unakumbuka ile tamu ambao Diamond Platnumz alikuwa na date na mwanadada Wema Sepetu, penzi ambalo liliweza kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ni mwanamke ambaye walikuwa wanaonesha kabisa kwamba lile penzi lao lilikuwa ni zito zaidi ya kilo 150. Sasa kitu pekee ambacho watu walikuwa na kinota hapo, walikuja kwenye ukumbi, kuna ukumbi fulani hivi, moja katika matukio makubwa sana ambayo alikuwa anafanyika. Then mwanadada Hamisa Mobetto alikuja kuulizwa kwamba kwenye hii show au kwenye hili tukio la leo ni msanii gani au ni mtu gani wa kiume ambao unaona kabisa kwamba huyu amependeza vizuri kabisa. Sasa Hamisa kitu ambacho aliweza kukifanya ni kwamba kiliweza kustua watu wengi sana, kwa sababu alikuja kumtaja mwanamuziki Diamond Platnumz, kitu ambacho kilizua taharuki kubwa sana, kwa sababu at that time Wema Sepetu ni kama ilimng'ata fulani hivi, yani ni kama ni kitu ambacho hakikumpendeza. Sasa unakuja kushuhudia kwamba kwenye mahusiano ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinatokea pale kati. Lakini ukija kwa Zari the Boss Lady, tunaona kabisa kwamba ni mwanadada ambaye aliweza kudate na Diamond Platnumz kipindi ambacho yeye alikuwa na mkwanja mrefu sana kuliko Diamond Platnumz, ya kwamba yani Zari aliweza kumpenda Diamond Platnumz kama alivyo. Yani watu wengi walikuja na perception tofauti tofauti ya kwamba inawezekana kwa sababu tu Zari ameweza kumzidi mkwanja mrefu sana Diamond Platnumz, ya kwamba basi atakuwa amempenda Diamond Platnumz kama alivyo. Lakini pia wapo ambao walikuja kusema kwamba inawezekana Zari ana mkwanja wa kutosha, lakini anataka tu kudate na Diamond Platnumz kwa sababu ya ile fame, anataka kuwa famous kwa sababu Diamond Platnumz ni star na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa hiki kitu bwana kiliweza kuwashangaza watu wengi sana baada ya kuonekana kwamba kuna time ambayo Diamond Platnumz amepata watoto na mwanadada Zari the Boss Lady, lakini ni bado akaja akamwacha, na vitu vingi sana viliweza kutokea kutoka pale. Alikuwepo Tanasha Donna, mmoja katika wadada ambao walikuwa ni wazuri sana, miongoni mwa wadada warembo kabisa ambao walishawahi kudate na mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini kuna time ni bado akaachana naye. Then kuna maneno fulani hivi ambayo Diamond Platnumz alikuja kuyasema kupitia interview yake, akisema kwamba yeye haogopi kuachana na mwanamke kwa sababu yeye kwanza ni bisho Mnyamwezi, ana pesa, ana muonekano na vitu vingine kama hizo hapo. Moja katika maneno ambayo yalikuja kusambaa sana kupitia mitandao ya kijamii akimuonesha Diamond Platnumz akitoa maneno kama hayo kuonesha kwamba hakuna mdada yoyote ambaye anaweza kumtikisa. Sasa ukiangalia hivi vitu vyote ni kwamba vinaonesha kwamba Diamond Platnumz hawezi akayumbishwa na mwanadada yoyote, hawezi akayumbishwa na mtu yoyote ambaye atakuja kuwa naye kwenye mahusiano. Lakini cha kushangaza zaidi, kuna mdada fulani hivi mmoja hivi anatoka Zanzibar ambaye anaitwa Zuhura, ambao sisi tunamfahamu kama Zuchu. Huyu dada kuna vitu ambavyo ameweza kuvifanya kwenye hili penzi vimeweza kumtikisa Diamond Platnumz, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo Zuchu ameweza kumbadilisha mwanamuziki Diamond Platnumz. Kitu cha kwanza kabisa tunajua kwamba Diamond Platnumz ni mmoja katika maplayboy wakubwa sana. Ni mmoja katika watu ambao hawezi akajishikilia kukaa na mwanamke mmoja, lakini hawezi amini ni kwamba for the first time anaanza kwenye mahusiano na mwanadada Zuchu, kuna uplayboy fulani hivi bado alikuwa nao, na that time ni kwamba alikuwa ni bado haamini ya kwamba Zuchu alikuwa na mpango mzito kabisa na mwanamuziki Diamond Platnumz, kwa sababu hata kipindi ambacho alikuja kufunguka ni kwa nini alimkosea Zuchu, si kwamba alikuja kumuomba msamaha tena kwa kupiga na goti kabisa. Just imagine Mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, anapiga goti, anamuomba msamaha mwanadada Zuchu. Hiki hapa ni moja katika vitu vikubwa sana, Diamond Platnumz kuweza kumpigia mtu goti kumuomba msamaha. Alikuja kufunguka kwamba inawezekana mtu akawa anakupenda sana, lakini wewe ukachukulia kawaida kutokana na wale wanawake ambao ulishawahi kupita nao kipindi cha nyuma, ukahisi ya kwamba na yeye amefuata vile vitu. Sasa inaonyesha kwamba Zuchu, ukiachana na ule Diamond Platnumz ambao anao yule msanii, lakini ameupenda ule unasibu wa Diamond Platnumz, yani yeye anampenda Nasibu, hampendi huyu msanii. Sasa hivi hapa ni moja katika vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba vimeweza kufanya hili penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuwa ni penzi zito sana, na ni penzi ambalo limeweza kukaa kwa kipindi kirefu sana. Sasa kuna uplayboy fulani hivi ambao Diamond Platnumz ameweza kuacha kwa sababu tu ya mwanadada Zuhura, kwa sababu tu ya mwanadada Zuchu. Tunakumbuka kwamba Diamond Platnumz ni mmoja katika watu ambao kwenye video anapenda sana kucheza na wale video vixens, anapenda sana kuwashika, lakini pia kuna zile fulani hivi kwamba alikuwa anapita na video vixens wengi sana. Yani akicheza hakuna mwanadada yoyote ambaye anaweza akapita mbele ya Diamond Platnumz then akapita salama. Sasa hiko kitu bwana kimeweza kupungua kwa asilimia kubwa sana, lakini at that time pia Diamond Platnumz ni mmoja katika watu ambao wanajiheshimu sana. Zile skendo na wadada wengine zimeweza kupungua kwa asilimia kubwa sana, na ni kwa sababu ya Zuhura au Zuchu. Lakini pia tukija kwenye tukio la kuomba msamaha, moja katika matukio ambayo alikuja kuchukua attention kubwa sana kwa sababu at that time kulikuwa na show fulani hivi ambayo Zuchu alikwenda kuifanya pale Zanzibari. Kwenye ile show Diamond Platnumz alikuwa hahusiki hata kidogo, yani hakutakiwa kuwepo kwenye ile show kwa sababu yeye hakuwa anahusika. Lakini Diamond Platnumz aliweza kwenda kwenye ile show ambayo yeye haimuhusu, lakini aliweza kufika pale, then akaenda akaomba msamaha mbele za watu, tena akajielezea kabisa vitu vingi sana, aliweza kufunguka kutoka pale. Moja katika michongo ambayo imekuja kuwastua watu wengi sana kuona kwamba huyu Diamond Platnumz ambaye sisi tunamjua, Simba la Masimba Dangote, anakuja kumuomba msamaha Zuchu kiasi hiki. Inawezekana kuna kitu kizito sana kipo nyuma yao. Inawezekana the way ambavyo Diamond Platnumz anampenda Zuchu ni tofauti kabisa na vile ambavyo sisi tunakadiria. Sasa kupitia hivi vitu vyote ambavyo vimeweza kumbadilisha mwanamuziki Diamond Platnumz, ni bado anakuja kutoa ushauri ya kwamba kuna the way ambavyo wavulana au wanaume wanaweza wakafanya au wakaishi na wanawake zao, labda kuishi na wanawake wengi sana au kuwa na mademu wengi sana. Inawezekana ni kitu ambacho hakiwezi kikakufikisha popote. Yani imefika stage Diamond Platnumz anakuwa ni mshauri wa vijana, lakini tunajua kabisa kwamba Diamond Platnumz kuna time ambayo alikuwa ni bonge la playboy, alikuwa ni playboy mmoja mkubwa sana, tena ni mtu ambaye hajali chochote kuhusiana na wanawake. Yani ni watu ambao yeye hawaheshimu kiasi kile, lakini kwa upande wa Zuchu ni kitu ambacho kipo tofauti kabisa. Lakini pia moja katika vitu ambavyo ni vizito sana ambavyo vimeweza kushangaza watu wengi sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni mchongo wa ndoa. Hakuna mtu yote ambaye alishawahi kufikiria kwamba inaweza ikafika stage Diamond Platnumz anaweza kamuoa Zuchu. Hakuna kitu ambacho kimeweza kushangaza watu wengi sana kama hiko hapo. Lakini pia moja katika vitu ambavyo vilikuwa vinasemekana sana kipindi ambacho hili penzi lilikuwa linaanza, watu wengi walikuwa na zile perception ya kwamba inawezekana hili penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu lisifike mbali, kutokana na kwamba Diamond Platnumz alishawahi kudeti na wanawake wazuri zaidi, wanawake wenye shape kali zaidi, ambao wana vitu vile vitu ambavyo vijana wengi wanapenda sana, ambavyo Zuchu inawezekana hana kwa asilimia kubwa. Lakini Diamond Platnumz ni vitu ambavyo ashawahi kuvi-experience kwa wadada wengi ambao wamepita. Sasa kupitia hili penzi ambalo limeweza kuibuka la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, inawezekana likafanya lisikae muda mrefu sana, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond Platnumz ashawahi kuvipitia, then Zuchu hana. Hana shape nzuri, hana sura nzuri kama the way ambavyo watu walikuwa wanawaona wadada wa nyuma, wakina Tanasha Donna, wakina Zari the Boss Lady. Lakini pia watu wengi walikuja kuwa na zile perception ya kwamba inawezekana pia Diamond Platnumz anataka tu kupita na Zuchu kwa sababu ni msanii wake, ni mtu ambaye yupo chini yake, kwa anaweza akamfanya chochote kile ambacho anakitaka. Lakini pia wapo ambao walikuja kusema kwamba inawezekana hili penzi ni drama tu za kutaka kumweka Zuchu on top, kutaka aweze kufuatiliwa zaidi, kutaka aweze kuwa famous zaidi, ili tu kufanya ile biashara yake ya muziki iweze kuwa kubwa zaidi. Ni vitu vingi ambavyo watu walikuja kufunguka kutoka pale, lakini Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walikuja kuwa prove wrong pale ambapo walikuja kuoana kabisa. Moja katika michongo ambao for the first time kabisa watu wanashuhudia ile michongo fulani hivi ya ndoa, zile picha picha, hawakutaka kuamini, lakini ni kitu ambacho kilikuwa serious sana. Baadaye tu watu walikuja kugundua ya kwamba ni kweli ya kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wameweza kuoana, then wakaamua kile kitu wakiweke chini, hawakutaka zile sherehe nyingi na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa hivi hapa ni moja katika vitu ambavyo vimeweza kuibua perception nyingi sana kwa watu, kuonesha kwamba inawezekana kuna vitu vingi ambavyo Diamond Platnumz ameweza kubadilika, inawezekana kuna penzi zito ambalo Diamond Platnumz ameweza kulificha moyoni mwake kuhusiana na mwanadada Zuchu. Sasa mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Unahisi Diamond Platnumz kuwashauri vijana kuwa na magirlfriends mpaka wanne, unahisi hiki kitu kinaweza kikawa ni sahihi kiasi gani? Lakini pia wewe ni kweli unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz kuna vitu wamebadilika kwa sababu tu ya Zuchu? Nipange hapa kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21 TZ, Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.